إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi Waislamu waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya sala na salam Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, awali yote ninakuhusieni kadhalika kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi Waislamu waja wa Allah, suila nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam an akthar ma yudkhilu an-nas aljanna, juu ya mambo ambayo yatawaingiza watu kwa wingi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, jambo la kwanza taqwa Allah wa husnul khulq, jambo la kwanza ni kumcha Allah tabaraka wa taala, na jambo la pili tabia iliyokuwa njema, tabia zilizokuwa nzuri. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii anayataja mambo ambayo itakuwa ni sababu ya kuwaingiza watu kwa wingi katika pepo ya Allah. Jambo la kwanza, Mtume alayhi salatu wassalam akasema ni kumcha Allah tabaraka wa taala kwa kufuata yale ambayo ameamrisha Allah tabaraka wa taala na kuacha yale ambayo ameyakataza Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili, husnul khulq, tabia zilizokuwa njema. Na miongoni mwa tabia zilizokuwa njema ni tabia ya kusamehe. Hii ni tabia ambayo ni tabia iliyokuwa bora, ni tabia iliyokuwa nzuri, bali ni sababu ambayo itapelekea watu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah, kusamehe ni ibada ambayo kwanza ni ngumu, lakini ina malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hii tunachukua mafundisho kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ana sifa ya kusamehe. Utaona katika aya mbalimbali na hadithi mbalimbali za Mtume alayhi salatu wassalam akielekeza na kufahamisha namna alivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni msamehevu wa hali ya juu. Hadithi ambayo imepokelewa na al-Imamu Muslim rahmatullahi alayhi, hadithi ya Abu Musa Abdullah ibn Qais radhiyallahu anhu wa arda, anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, inna Allah tabaraka wa ta'ala yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahar. Allah subhanahu wa ta'ala hukunjua mkono wake katika wakati wa usiku ili atubie yule ambaye amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati wa mchana. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala hukunjua mkono wake katika wakati wa mchana liyatuba musii'u nahar, liyatuba musii'u llaili, ili atubie yule ambaye amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati wa usiku. Na hii hali ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwasamehe waja wake katika wakati wa usiku na kuwasamehe waja wake katika wakati wa mchana, ataendelea nayo hivi Allah subhanahu wa ta'ala hatta tatlu'a ash-shams min magharibiha, mpaka jua litakapochomoza katika upande wa magharibi. Hadithi hii inatuonesha namna gani Allah tabaraka wa taala alivyokuwa ni mwingi wa kusamehe. Anasamehe Allah tabaraka wa taala kwa waja wake maadamu hawa waja watatubia kwa Allah tabaraka wa taala. Haijalishi ni dhambi gani amelifanya, maadamu yuko hai na akaomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bas Allah tabaraka wa ta'ala atamsamehe dhambi ambalo yeye amelifanya huyu mja wa Allah tabaraka wa ta'ala. Mbali na hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe hata yule ambaye amekithirisha katika madhambi, amefanya madhambi yamekuwa mengi na yamekuwa makubwa, lakini Allah tabaraka wa taala hata kwa mtu huyu maadam atarejea kwa Allah na akaomba msamaha, Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa yeye lazima amsamehe Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah ndani ya Qur'an, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Anasema Allah tabaraka wa taala, waambie waja wangu ambao wamefanya israfu katika madhambi, wameniasi kupitiliza katika madhambi, waambie waja wangu, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika ya Allah anasamehe madhambi yote maadamu mja akajuta juu ya madhambi aliyoyafanya na akamuomba msamaha Allah, bas Allah humsamehe mja huyu. Kwa nini? Allah anamalizia aya na anasema innahu huwal ghafurur rahim, kwa sababu Allah ni msamehevu na ni mwenye huruma yeye Allah tabaraka wa taala. Enyi Waislamu waje wa Allah, Anasimulia Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu wa arda, kuonesha namna gani Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kusamehe waja wanapomkosea, basi yeye anakuwa ni mwingi wa kusamehe Allah tabaraka wa taala. Anasema Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake kitukufu Qur'an al-Karim, laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra. Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika amemsamehe Allah tabaraka wa taala Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam wal muhajirin, na amewasamehe Allah muhajirin, masahaba ambao waliama kutoka Maka na kwenda katika mji wa Madina kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah tabaraka wa taala. Wal ansar, na amewasamehe Allah ansar, masahaba ambao wao walikuwa katika mji wa Madina, waliwanusuru ndugu zao waliotoka katika mji wa Maka, wakawapa hifadhi na wakawanusuru. Allah tabaraka wa taala hawa amewasamehe. Alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra, ambao walimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika wakati uliokuwa mgumu, wakati wa dhiki, wakati wa shida, walimfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha Allah tabaraka wa taala mbele akasema, wa ala thalathati alladhina khulifu, na hata wale watatu ambao walkhalif amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda katika vita vya Tabuk, na wao Allah subhanahu wa ta'ala na wao aliwasamehe. Hivi ndivyo alivyo Allah tabaraka wa taala. Sifa hii ya kusamehe Allah tabaraka wa taala hakutaka iishie kwake yeye, bali akamtaka hata Mtume alayhi salatu wassalam na yeye awe na sifa hii. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na kwa rehma kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, linta lahum, umekuwa mpole wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hao masahaba wako. Walau kunta faddan, na lau ungekuwa una maneno yaliyokuwa mabaya, ghalidha alqalbi, moyo wako ni mgumu, maneno yako ni mabaya, moyo wako ni mgumu, lamfaddu min hawlik, hawa wangekukimbia ambao waliopo pembezoni mwako. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa'fu anhum, basi wasamehe, wastaghfiru lahum, na uwaombee msamaha kwa Allah tabaraka wa taala, na ushauriane nao katika majambo. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, na ukiadhimia kufanya jambo lolote mtegemee Allah tabaraka wa taala. Mahalu shahid, Allah anamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, wasamehe hao kwa makosa watakayokukosea, makosa mbalimbali, wewe wasamehe na uwaombee msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Allah amtaka Mtume alayhi salatu wassalam naye awe na sifa ya kusamehe. Mbali na hivi, aya nyingine Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, khudh al-afwa wa'mur bil-'urf wa'rid 'anil jahilin, chukua msamaha, kuwa ni mwingi wa kusamehe, kuwa ni mwingi wa kusamehe, amrisha yaliyokuwa mema na uwapuuze waliokuwa wajinga. Anasema mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifasiri aya hii ya kwamba Allah tabaraka wa taala ya'muru nabiyahu sallallahu alayhi wasallam an ya'khudha al-afwa min akhlaqi nnas, achukue msamaha Mtume sallallahu alayhi wasallam awe ni mwingi wa kusamehe kutokamana na tabia za watu.
Watu wametofautiana, watu wametofautiana tabia zao. Kwa kuwa watu wametofautiana tabia zao, watu wametofautiana akili zao, basi chukua msamaha, kuwa ni mwingi wa kusamehe, kwa kuwa watu wametofautiana tabia, watu wametofautiana mazingira, watu wametofautiana akili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaamrishwa na Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwingi wa kusamehe. Waruya annahu lamma nazalat hadhihi alaya, lakini pia imepokelewa kwake Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuteremka aya hii, qala li Jibril, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia malaika Jibril, ma hadha, nini maana ya aya hii? Khudh al-afwa, nini maana ya aya hii? Malaika Jibril akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, la adri hatta as'alahu, mimi sifahamu mpaka nimuulize Allah tabaraka wa taala. Thumma rajaa, kisha malaika Jibril akarejea na majawabu kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia maana aya hiyo, khudh al-afwa, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisha umuunge yule ambaye amekukata, yeye hakusemeshi, wewe jitahidi umsemeshe, umuunge yule ambaye yeye amekukata na umsamehe yule ambaye amekudhulumu. Imma atakuwa amekudhulumu kimaneno au amekudhulumu baadhi ya miamala mbalimbali, Allah tabaraka wa taala anakuamrisha uwe ni mwenye kusamehe. Tuchukue sifa hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anawataka waja wake wawe katika hali ya kusamehe. Hakuishia Allah tabaraka wa taala kuwa yeye peke yake ni msamehevu, na akamtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye awe ni mwenye kusamehe. Na khitabu anazungumzisha Mtume wa Allah, lakini makemeo ni kwa watu wote. Hapo wote tunaelekezwa na Allah tabaraka wa taala tuwe na sifa ya kusamehe watu wanapotukosea, watu wanapotudhulumu, watu wanapofanya baadhi ya mambo mbalimbali kwetu sisi, tuhakikishe tuwe ni wenye kusamehe. Kadhalika Allah tabaraka wa taala suala la kusamehe alilitaka hata kwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, katika kisa ambacho wamekisimulia ahlul ilm, kisa ambacho kilimtokea mama yetu Aisha baada ya kusingiziwa kuwa yeye amezini na mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Jambo lililokuwa zito, jambo halikuwa jepesi kwa waumini, lakini Abu Bakar radhiyallahu anhu akapata habari kuna mmoja katika wale ambao yeye alikuwa akiwasaidia, akiwalisha na kuwapa na kumpa mahitaji mbalimbali, na yeye alikuwa mmoja wa wale ambao wamesambaza umbea huu kwamba Aisha amezini na mmoja katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Baada ya kuligundua hili, akaapa Abu Bakar alla yunfiqa alayhi, kwamba hatomsaidia kwa kuwa na yeye alikuwa miongoni mwa wale ambao wanasambaza umbea huu na wanasambaza tuhuma hii. Allah tabaraka wa taala akateremsha aya katika surati An-Nur akimzungumzisha Abu Bakar, akamwambia Allah tabaraka wa taala, na wala wasiache wale ambao wana fadhila kwenu nyinyi na ubora wasaa na wana nafasi, an yu'tu ulil qurba, kuwasaidia watu wa karibu, walmiskin, na waliokuwa walmuhajirin, na waliokuwa ambao wameama kutoka katika mji wa Maka na kwenda katika mji wa Madina, na waliokuwa maskini, wasiache kuwasaidia hawa. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema, akazungumza Allah tabaraka wa taala akasema, watu na wapuuze Na wasamehe. Kisha Allah akasema, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, ninyi hamtaki akusameheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwasamehe waliowakosea, kwa kupuuza baadhi ya mambo? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamtaki akusameheni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam alipoisoma aya hii kwa Abu Bakar, Abu Bakar radhiyallahu anhu alisema, ana uhibbu an yaghfira Allahu li, mimi napenda anisamehe Allah tabaraka wa taala. Akarudisha muamala, akarudisha msaada ambao alikuwa akimsaidia sahaba huyu. Enyi Waislamu waja wa Allah tabaraka wa taala, anatutaka sisi Allah tabaraka wa taala tuwe ni wenye kusamehe, tuwe ni wenye kusamehe wanapotukosea. Mamoja wametukosea watu kwa makusudi au wametukosea kwa bahati mbaya, yatakikana tuichukue sifa hii, sifa ya kusamehe, kwani ni sababu ambayo itakuwa ni sababu ya watu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kusamehe ni sifa na ni sababu ambayo itawapeleka watu katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, kimbilieni msamaha wa Allah, ukimbilieni msamaha wa Allah tabaraka wa taala, na muikimbilie pepo ya Allah tabaraka wa taala, ukubwa wake ni sawa na mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa wale ambao wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Mwanzo katika khutba, mambo ambayo yatawaingiza watu katika pepo ya Allah kwa wingi, jambo la kwanza ni taqwa Allah, kumcha Allah tabaraka wa taala. Na hii pepo ambayo ukubwa wake ni sawa na mbingu na ardhi, wameandaliwa wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Kisha Allah akaanza kuzitaja sifa za hao ambao ni wacha Mungu, akasema Allah tabaraka wa taala, yunfiquna fi sarra, wanatoa mali zao katika wakati wa furaha, hali ni nzuri, biashara zimepamba vizuri, faida ni nyingi, wao wanatoa katika wakati huo. Wa fi dharra, lakini pia wanatoa katika wakati mgumu, hali ni ngumu, dhiki imekuwa kubwa, lakini wao wanatoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Walkadhimina alghaib, lakini pia na wenye kuzuia hasira zao. Hasira inapokuwa imempanda yeye anaizuia hasira yake. Walafina anin nas, na wale ambao wana kawaidi ya kuwasamehe watu pale wanapowakosea. Angalia, sifa hizi ni sifa za wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Walafina anin nas, na wale wenye kuwasamehe watu baada ya kuwa watu wamewakosea, baada ya kuwa watu wamewadhulumu, wao wakawa na kawaida ya kuwasamehe. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، enyi Waislamu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika kusamehe ni sifa iliyokuwa bora na ni sifa iliyokuwa nzuri. Hivyo kila mmoja katika sisi ahakikishe anajipamba na sifa hii. Kila mmoja katika sisi ahakikishe anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsaidie katika suala la kusamehe. Ni ibada, lakini ni ibada iliyokuwa ngumu. Yaweza mtu akasema amemsamehe fulani, lakini katika moyo wake akawa hajamsamehe.
Aweza akazungumza katika mdomo, lakini ndani ya moyo wake akawa hajamsamehe. Hivyo unapomsamehe ndugu yako Muislamu, unapomsamehe aliyekukosea, hakikisha unamsamehe kuanzia katika mdomo wako, lakini pia katika moyo wako, na umsamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haitalinganishwa lile ambalo amekukosea wewe na yale waliokosewa, imma amekosewa Allah tabaraka wa taala, imma amekosewa Mtume alayhi salatu wassalam. Nyinyi ni mashahidi, Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuhamia katika mji wa Madina, amekimbia katika mji wa Makka, akaenda katika mji wa Madina, akakusanya nguvu, akawa na nguvu iliyokuwa madhubuti. Wakarudi yeye na masahaba wake katika mji wa Makka kuukomboa mji wa Makka. Tayari wana nguvu na uwezo wa hali ya juu. Makuraishi wamejikusanya, hawana chochote cha kumfanya mtume wa Allah. Mtume alayhi salatu wassalam aliwauliza Makuraishi, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hivi nini mnadhani mimi nitakufanyeni nini kwa yale yote mlionifanyia? Alifanyiwa maudhi Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume anaswali, watu wanakuja kumwagia mavi ya wanyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye na masahaba wake walizuiliwa kununua wala kuuziwa, kiasi ambacho ilifikia hatua wao wanakula majani. Masahaba wakateswa kwa hali ya juu sana, wakanyanyaswa masahaba wa Mtume. Mtume alayhi salatu wassalam anarudi hali ya kuwa na nguvu, anawauliza, hivi mnadhani mimi nitakufanyieni nini kwa yale yote mlionifanyia? Mmewatesa masahaba wangu, mmewaua masahaba wangu, mmewafanyia kila aina ya dhulma. Angalia katika familia ya mzee Yasir namna walivyokuwa wakiteswa. Mtume alayhi salatu wassalam anaingia katika mahala ambapo anateswa huyu mzee pamoja na mkewe. Mtume wa Allah machozi yanamtoka, na mzee Yasir analia, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, silii labda kwa sababu ya adhabu hizi zinazonipata, nalia kwa sababu we Mtume wa Allah tabaraka wa taala, na wewe unalia. Mtume wa Allah anawaambia, sabran, kuweni na subra, ya ahla Yasir, enyi watu wa Yasir, inna maw'idakumul janna, hakika ahadi yenu ni kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Angalia mateso haya walioteswa masahaba wa Mtume. Mtu anateswa mpaka anakufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawauliza Makuraish, kwa haya yote mlionifanyia, hivi mnadhani mimi nitakufanya nini? Angalia majawabu wanamjibu, wanasema qalu khairan, wakasema utatufanyia mambo ya kheri. Akhun karim, wewe ni ndugu uliyekuwa mkarimu, wabnu akhin karim, na ni mtoto wa ndugu aliyekuwa mkarimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, idhhabu, nendeni zenu, antum tulaqa, ninyi tayari mmekwisha kuachwa. Akawasamehe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wewe aliyekukosea, inafikia kiwango ambacho walichokosewa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe aliyekukosea inafikia kiwango cha alivyokosewa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini usimsamehe aliyekukosea? Kwa nini usichukue sifa hii ambayo Allah tabaraka wa taala amewaahidi wale ambao watakuwa na sifa hii, sifa ya kusamehe, wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi anaisimulia Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu wa arda. Abdullah bin Abbas anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kana yawm alqiyama, pindi itakapokuwa ndiyo tayari siku ya Kiyama, watu wamefufuliwa mbele ya Allah, watu wamesimamishwa mbele ya Allah, walipo kwa yale waliyofanya katika dunia hii.
Mnafahamu hali ya siku ya Kiyama namna ilivyokuwa nzito, watu wamesimamishwa. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, atanadi mwenye kunadi, aina alafina anin nas, wako wapi wale ambao walikuwa na kawaida ya kuwasamehe watu? Halumu ila rabbikum, sogeeni kwa Mola wenu Allah, wakhudhu ujurakum, nachukueni malipo yenu kwa Allah tabaraka wa taala, malipo ya kuwasamehe waliokukoseeni, chukueni malipo yenu kwa Allah tabaraka wa taala. Wa haqqun ala mri'in, na ni haki kwa kila mtu muslimin ambaye ni Muislamu, idha afa an yadkhula aljanna, pindi anaposamehe aingie katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ni haki ya kila mtu aliyekuwa Muislamu pale anaposamehe aingizwe katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Tuichukue sifa hii na tuwe wasamehevu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tuwasamehe waliotukosea, tuwasamehe rafiki zetu, tuwasamehe ndugu zetu, tuwasamehe wake zetu, tuwasamehe watoto wetu, bali tusameheane sisi kwa sisi katika mambo ambayo sisi kwa sisi tumekoseana. Itakuwa ni sababu ya kutusamehe Allah tabaraka wa taala katika yale mengi ambayo sisi tumemkosea Allah tabaraka wa taala. Rudi katika nafsi yako, angalia ni mangapi umemkosea Allah tabaraka wa taala, alafu pima na lile ambalo amekukosea ndugu yako, utaona una wajibu wa kumsamehe. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie na aturuzuku sifa hii ya kusamehe. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana innana nas'aluka alhuda wattaqa wal afafa wal ghina. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.